Oh yes, live kwenye Amplifier Clouds FM, Frida Amani Millard Ayo. Ni time ya ukurasa wa kwanza, so video vidox yuko humu ndani, viwa vijeshi. Kwa pamoja tumeungana, tuko fresh.
Alright. Ni mida ya page namba 1 sasa hivi.
Naam.
Tuko na Vido Vidonga. Fresh fresh.
Eh bana, kama kawa.
Au sio?
Umeadimika?
Vitu vinaenda.
Ilikuwa kiupweke sana.
Naam.
Lakini hatimaye uko hapa.
God is good, God is good.
Mimi si nimemwambia watu wakuwa wanalia. Nimemwambia watu wamelia sana.
Ulijuaje?
Si wameniambia? Yaani watu wamerekodi videos, yaani kwa mfano walivyomsikia hapa message. My DM is flooded, kama ambavyo walienda kuvamia kwenye nyumba ya Diddy. Yaani a lot of people.
Una.
Baba.
Unao kutosha.
Huyo ni Frida mna.
Sio una, ni serious. Mimi sijui nikufungulia DMs uone. Oh my God, it's back. Ndio. Kwani mimi nilikuwa sipo? Wanatoa roho.
Sio poa.
Oh yeah.
Bana, leo kwenye page yetu niko na Abby CHAMS. Na Abby bana hajajisikia raha au hajajisikia furaha kuona ya kwamba bado kuna Watanzania wanamshangaa kusema hajui kupika ugali.
Okay.
Na naamini ya kwamba anapoona watu wakubwa wakiongea maneno ni kama yanamtoa kwenye mstari.
Hapo anamaanisha kwa sababu TID alifanya interview na Sky na akasema anashangaa kuona mtoto wa Kitanzania hajui kupika ugali.
Kabisa.
Kwa ndo hiyo kinachomsumbua.
Nakaona da, hapana, hii sio poa. TID alisema hivi.
Na mwanamuziki mmoja nimemwona ajui hata kupika ugali. Anasema, you know, I don't know how to cook ugali. Yeah, the ugali, what do you do ugali? So like, hey man, what's wrong with her? She was born in Tanzania. Hey, damn, this is where we going? Hapana. We need to know our roots. We need to practice our traditions. Wazee wetu walipewa mapenzi ya wali nazi, nazi tatu tena. Pikwa wali ule umepikwa nazi. Hata kama mke wako alikuuzi, alikufanyia ubaya, zinawekwa kaa juu.
Limewekwa kaa juu, limeandikwa mimi ni wako wa daima peke yako.
Umesikia? Sasa sijajua kama inaweza kuwa issue sana hivi, unajua Kuna siku moja tuliongea nafikiri hapa hapa kwenye Amplifier kwamba kutokana na malezi, japo sijajua inaweza kaa shida. Yaani kwamba mtoto wa kike akiwa na umri fulani asipojua kupika ugali inaweza ikawa ni issue.
Yaani asipojua kwa sababu ya umri fulani. Nadhani malezi tu. Kuna watu wengine, kuna vitu mimi hapa Frida Amani. Sio kwamba sijui kupika, lakini mimi chapati za kusukuma sijui kuzipika. Na sitaki kujitia aibu.
Ila chakula kingine unajua.
Nisije nikapika mkasema hizi zimekaa kama star.
Okay. Kasambusa.
Kama sambusa. Sitaki. So sijui unanielewa.
Na utapigwa mdomo hujaiona.
Unajuaga afu zinaunguaga zinababuka. Yaani hiyo experience ninayo. So I can't cook chapati za kusukuma.
Na zile process zote, yani kuna kukanda unga.
Lakini there's nothing that I can do inahusiana na chapati kabisa. Za kusukuma, lakini hizi zingine I can do it. So nadhani ni malezi, ni time. Kuna vitu wengine wanaweza, wengine hawaviwezi. Umetokea wapi? Labda kama ukiwa umetokea kwenye, labda umetokea Tanga, umetokea hapa Dar es Salaam, tofauti na Arusha, labda chapati mtu unaweza ukawa umeziwezea. Yaani kuna vyakula fulani hivi kwa sababu ya sehemu fulani unaweza ukavijifunza haraka. So I don't think ina tatizo kwa binti kutokujua kusonga ugali au nini. Yeah.
Si ndio? Mimi nafikiri iko hivyo kwa sababu mwingine anajua labda kupika chips, anajua kupika nini kwa sababu ndio vyakula ambavyo anakula. Na Abby amefunguka amesema ugali kwao hawapendi.
Okay.
Yaani kwa kifupi ni kwamba sio chakula ambacho unaweza kukuta kinapikwa kwa sababu asilimia kubwa hawapendi ugali. Mfano mimi pia napenda wali, kuna ndugu zangu wengine wanapenda sana wali. Ili wafurahishe nyumbani pika wali. Ukipika watakula tu kwa sababu umepika.
Hakuna namna.
Kwa wameamua wasio wanafanya. Kwa hiyo ni sababu, lakini pia ameichukulia kwamba ni sehemu ya kauli ambazo zinaweza ikamfanya binti au mtoto wa kike ambaye anajihisi ya kwamba yeye anakuwa na mitazamo yake akaanza kujisikia vibaya, kumbe mimi nimefanya kitu kibaya, yani kutokujua kupika ugali ni dhambi, kutokujua kupika yani hivyo, akajisikia ovyo. Sina
Welcome to the industry, mama.
Na
Tena uzuri na yeye ana uwezo mzuri wa kuongea na kujibu. Kwa hiyo welcome to the industry.
basi umsikie.
Yeah. Okay, kwanza yani mimi nikatumiwa clip, nikaona yani kwanza nilikuwa sijui TID ni nani, nikaona kuna babu mwenye kipara ananizungumzia kwenye social media kwamba sijui kusonga ugali.
Alafu nikaona nisiongelee, yani nisiseme chochote kwa sababu mimi nimelelewa kuheshimu watu wazima.
Yeah.
Alafu na nikimwangalia anaonekana kama sio baba yangu basi nadhani kama atakuwa mkubwa zaidi ya baba yangu. Lakini nilijifunza kitu kwamba mabinti wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu the mentality za watu wengi wanafikiria yani msichana lazima mpaka ujue kusonga ugali ndio unakuwa ni mwanamke, and I think that's very wrong. Na nimegundua kitu kingine pia, kuna wababa watu wazima badala ya kutumia social media zao kutu empower sisi mabinti zao ili tujifunze kutoka kwao, wanatumia mitandao kudemoralize the new generation. So mimi ninamwombea tu awe na wisdom na hekima kuendana na umri wake next time akiwa kwenye social media, and that's all I can say, kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua ukweli. Kama watu wanadhani mimi ni kupretend, basi unajua watu wanaishi tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kupenda ugali, labda apendi ugali, anakula. So sasa mimi nyumbani waga tu, yani haipikwi, watu hawali sana ugali. Kwa hiyo yani sikuwahi kujifunza kupika ugali. So yani nimeacha tu, next time maybe he'll be more wise about what he says. And I didn't take much account into it kwa sababu unajua when you're in this line of being a public figure, unaamka kila siku unakuta vitu vingi sana kwenye social media, so you just get used to it, you know?
Okay, na vinakupressurize sana hivi ukiona watu mtandaoni wanakuongea, wanakuwa nani, kwa sababu ukiangalia bado mdogo na nini.
Yeah. Yeah. No, sio pressurized kwa sababu unajua mtu hata ukiwa unafanya vitu vizuri sana watu wataongelea, ukiufanya kitu kibaya sana watu wataongelea. Kwa hiyo nimejifunza kwamba there's nothing you can do about it, you know? So mimi waga ni kitu ambayo yani unajua unazoea, mradi tu mtu unajua we mwenyewe malengo zako, unataka what you want to achieve, what you're doing. Mimi najua kwamba I'm a musician, I'm an instrumentalist, I know where I want to go in life. Kwa hiyo waga I just stay focused on that. Kwa hiyo siangalii sana sana these things that happen on social media.
Okay, na uliona ile video yule mzungu alisema mliwahi kutoka kimahusiano?
Kwani kuna video? Jesus. Unakumbuka nilikuambia kwamba unaamka kila siku unakuta kitu kipya. That's so crazy, bro.
So
Mi mwenyewe nasomaga kwenye comments kwenye Twitter watu wanasema, "Hey, my babe." Nini nini. Kwa hiyo I don't have the energy for that.
Kwa kifupi ni kwamba hamna mtu wa Kitanzania au wa nje ambaye umewahi kutoka naye
Kutoka naye yani sielewi kwa sababu mi hapana, afu unajua nimeshasema kwenye interviews, hata wewe tumesha interview, mimi sijawahi, unajua niko focused sana na what I'm doing right now with my music career and my goals.
kimahusiano,
I'm staying focused. Kwa hiyo labda nikikutana na mtu ambaye akini capture moyo wangu siku moja tutaweza, unajua, kudate, but kwa sasa hivi kwa kweli sijakutana na huyo mtu na kwa kweli simtafuti. I'm still staying focused. So yeah.
Amesisitiza hana mtu na hatafuti, yuko single.
Okay.
Kwa yote anayoendelea kwenye mitandao ni kwamba hana mpenzi, na kuhusu kupika mmemsikia.
Okay.
Hana.
Mi naogopa sana watoto 2000.
Anyway,
I fear them.
ABBY CHAMS amesema hamjui TID.
TID.
Yeah. Au kutaka kwenda deep hapo kujua.
Niliona nimwache kwanza.
PAZITO panatishia.
Anaweza akanichanganya.
Of course kwa mujibu wa mtandao, lakini kwa mujibu wa Wikipedia inaonekana kama TID ana miaka 40 na ngapi sasa hivi?
Ndio.
43. Yani hapa Wikipedia imeandika Khalid Mohamed alizaliwa mwaka 1981.
Okay.
Yes.
Na
Alafu ABBY CHAMS ana miaka 21.
Yeah.
Na TID alianza mziki kwa mujibu wa Wikipedia ni mwaka 94. Alianza kuimba, ambayo ni miaka 9 kabla ya ABBY CHAMS hajazaliwa.
Hajazaliwa. Sababu kazaliwa 2003.
Yes, ABBY CHAMS alizaliwa 2003.
Anaweza akawa simjue kabisa.
Anaweza akawa simjue. Mimi mwenyewe huwa napata experience fulani, eh?
Lakini kuna wasanii of course ni walifanya vitu vikubwa, unaweza usiwajue. Lakini kuna TID ambaye unaweza usijue mziki wake.
Lakini ukamuona kwenye mitandao.
Yani ni mtu ambaye yupo ni social active sana. Yani yuko anajulikana sana mitandaoni, yani anafahamika. So I don't believe ABBY CHAMS so mtu ambaye anafuatilia mitandao. Na mimi nimesikia anasema anavisikia, anaviona. So kama amjui, kama dada yake, si ndio? Unasema watu kama dada. Yani kama amjui, Aende akajaribu kumsikiliza kidogo. TID ni one of the best kabisa kwa kutokea. Ana mziki mzuri sana. So unaweza hata ukamuinspire pia yeye at some point. Kwa sababu sio mbaya kusikiliza wasanii wa hapo nyuma.
Yeah.
Kuna vitu vingi unaweza ukajifunza pia kutoka kwao.
Na kama kauli yake alivyosema anaheshimu wakubwa. Basi
Akafanya hivyo. Kutokumjua kweli anawezekana asimjue.
Na sio kosa.
Hiyo inawezekanika. Kwa sababu mimi kuna siku nilikaa nilikuwa niko na mdogo wangu tunapiga story.
Mhm.
Na wakati tunapiga story nikamtaja Sipwa. Alikuwa hamjui. Nitaka nimpige.
Yeah.
Sasa unamjua nani?
Eti nataka nimpige.
Kweli nilitaka nimpige. Lakini yani he was serious, alikuwa hamjui. Nikaangalia nikakumbuka nikasema lakini kweli inawezekana asimfahamu.
Amezaliwa lini? Ameanza kushika si huyu kasoma muda mwingi nje.
Ndio maana nimesema watoto 2000 wanatishia sana, hawajui watu. Na wanaweza kukuvua nguo anytime. Kwamba jitahidi kubalance.
Lakini mimi pia nisha experience vitu kadhaa. Sometimes unaweza kwa mfano naweza nikaa na ndugu zangu au na marafiki au nimeenda kwenye family friend, tukapeana time ya kila mmoja kucheza ngoma moja moja, ile ya zamani, ile ya sasa. So pale unaweza kuona kuna ngoma ambazo ukizicheza ni za Bongo Flava ambazo hazikupita muda mrefu sana. Let's say kwenye generation ya kina TID, yes, kwenye generation ya kina Prezzo, kuja kwa kina Matonya, Mr Blue, Ngwea, lakini kuna watoto ambao hawajui.
Mangwea.
Of course, of course.
Yes, unaona eh? Kwa hiyo inawezekana labda Abby Chams kweli hadanganyi.
Mimi naamini adanganye mjui.
Na mimi kesi nyingine nilishazikuta ni mtu hamjui msanii lakini ameshasikia ngoma zake.
Hiyo ndo hiyo ipo sana.
Yaani kama Zeze anaweza kawa anaijua Abby Chams Zeze ya TID, lakini hajui kama hiyo ndo TID.
Hamjui. Na TID wa zamani na sasa hivi kabadilika.
Na nadhani akimjua pia atafurahi sana, ataenjoy muziki wake. Yaani TID ni wale watu wana lifetime music. So ukimsikiliza hata kesho utapenda alichokuwa anakiimba back then.
Yeah. Kuna ngoma moja inaimbaga wanaume tumeumbwa mateso. Unajua imeimbwa na nani?
Swali zuri sana. Wewe si unasema Abby Chams anamjua TID, tujibu. Tujibu.
Frida, unaijua?
Acha tumwachie video kwanza. Video tujibu. Video tujibu.
Naomba mji.
Mji gani? Hamna mji.
Basi nisaidie wewe kujibu.
Tujibu. Kuna ule wimbo mwingine ule unasemangaje ule wimbo? Nisije kabisa nikajitoa na mimi nikaingia kwenye ile kundi. Sijui chochote.
So unajua kama hivyo, hiyo ni ngoma ambayo inawezekana umekutana nayo sana na inawezekana unaitumia hata TikTok na nini, lakini haujui aliyeimba.
Sana.
Umeona? Kwa hata mshua wako anaweza akashangaa, wewe hujui Msondo, labda hujui kina nani? Unajua zile.
Unajua ule wakeza watu kutongoza hivi julikana. Unajua ni anaimba nani? Video ifike hatua.
Yule jamaa lakini nazifahamu nyimbo zake nyingi.
Ifike hatua video.
Si dunia tunapita.
Video lakini ifike hatua.
Anaitwa nani? Ngoja.
Abby Chams namuelewa. Shauri yako. Samba Mapangala bana wewe.
Wewe umemjua nani?
Hebu tuache.
Kwa hiyo yani inatokea ni hizo, ni hivi kama hivyo yani.
Of course.
Inatokea kweli.
Kabisa.
Ilikuwa ni vitu vyako ama sio vyako? Ulivikuta ama ilikuwaje?
By the way, lakini TID na Q Chief shoutouts kwao, wanaachia project yao. Leo ni Jumatano eh?
Yeah.
Wanaachia ngoma yao. Nimeona wamerudisha Top Band. Unajua walikuwa wana ile Top Band yao.
I love it for them.
Unyama.
Sana.
Q Chief ni bonge moja la mwimbaji kwa Tanzania kuzawadiwa. Yaani bonge moja la mwimbaji.
Sana.
TID ni bonge moja la mwimbaji. We acha kabisa.
Of course.
Wakisimama vizuri SA itakuwa unyama sana. All the best kwao brothers.
Naam. Oh yeah.
Bana, mmeona hii issue ya nani ya Harmonize na kutaka kuingia ulingoni eh?
Yeah.
Naona kila siku inapata sura mpya.
Mhm.
Leo pia imekuwa yeye na Mwakinyo.
Yeah.
Sasa na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba walikuwa wanarushiana maneno ile kwamba wewe bana baki huko huko, heshima yako ilikuwa kwenye muziki, huko achana na sisi. Mwingine huyu akamwambia hapana, nataka kupigana na wewe na niko tayari kuweka hela na nini. Naye akamjibu akamwambia, Mwakinyo akamjibu akamwambia kama umezoea kuwachapa makofi kuwachapa makofi walevi, usizani kama na mimi utaweza kunipiga hivyo na vitu vya namna hiyo. Sasa girlfriend wa Harmonize ambaye ni Poshi, yeye amemwonea huruma, hataki mpenzi wake aingie ulingoni. Na cha ajabu zaidi anakuwa anamuuliza, umeshaweza kuingia, ushawahi kupigana na mtu? Harmonize anasema ndio, nilishakuwa bondia. Hebu isikie konvo yao.
Sema Harmonize atapigwa.
Me. But he's older than me. I can beat him easy like a baby boy, trust me. But he can handle my punch though.
Baby, mwenzako sasa ni professional, but I'm not Listen, I know you're stronger than him. Literally, you're stronger than him. But we're talking about boxing.
Do you think I've never ever boxed before?
Have you ever boxed before?
Of course I did.
When? Where?
I mean, I decided to quit boxing. I don't want to box, but my mom told me that not to touch in anyone's body because I'm a dangerous.
Baby, Are we on a serious note right now?
I can beat him ASAP. I am. But the nigga trying to disrespect me, so I can beat him as a baby boy. Trust me. Oh, shit, damn.
Bwana, mmesikia zetu eh?
Wamarekani wenzenu.
Kwamba Harmonize anamwambia mimi naweza kupigana, nitampiga kwa sababu amenichukulia poa, mimi nitampiga kama mtoto mdogo. Huyu anamwambia hapana baby, ushawahi kupigana before? Ambaye nilipigana mama akanikataza. Hebu tuachie.
Baby,
Afu si mwezi wa Ramadhani huu? Hawa yanihusu.
Ndio nilikuwa nataka kuuliza hapa, lakini sasa tunawaingilia sana watu. Acha tu akapigwe huko.
Haya bwana.
Basi sawa.
Basi fresh au sio? Video Vidox, asante kwa kuishi na sisi kwenye page number 1.
Haina noma.
Millard Ayo pamoja na Frida Amani tunaishi na wewe mpaka 12 jioni leo. Haujakosea na haujapotea. Hapa ni Mjengoni Clouds FM, tunakupenda na kukupendelea.